Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ulinzi Stars leo jioni katika uwanja wa Ulinzi Sports Complex hapa jijini Nairobi. Tony Naibei alifungia APS Bomet bao la ushindi kunako dakika ya 47 ya kipindi cha kwanza. Hayo yanajiri kwingineko ni kwamba Kakamega Homeboyz imetandika Mathare United mabao 3-0 huku Gor Mahia ikikabwa koo na Kariobangi Sharks kunradhi, katika uwanja wa Kasarani. Kwenye mechi ya kesho, Murang'a Seals itawalika AFC Leopards, Bidco United ipimane nguvu na KCB, huku Nairobi United ikikwaruzana dhidi ya Shabana katika uwanja wa Kasarani. Kwa sasa Gor Mahia imo kileleni mwa ligi kwa alama 57 baada ya mechi 26 mbele ya AFC Leopards.
I mean, it was both sides. They also had chances to score, and so either of the team could lose. 1-1, yeah, points. It's okay, but for me, we didn't really play the way we wanted to play. We really come into the game as we ought to be and take control of the game. We were not really, really in control, and it sort of disturbed us a bit. Of course, the opponent is also a team that knows how to play, develop the game from the back and play and all that. And so they were aware of what they have to do. They disturbed us. They didn't let us settle down, which to their credit, we wanted to win badly, but it's okay. We have to look forward into the next coming game.
Angalia kipindi cha kwanza sawia na AFC Leopards, tuliziunda nafasi na leo pia tumeiunda nafasi. Nafikiria Majak tumeona labda ni uangalifu sasa, yeye mwenyewe anafaa iwe ni utiifu kidogo mbele ya goli. Tungelipata bao hilo basi tungemaliza mchezo, kwa maana kucheza dhidi ya Gor Mahia ni wachezaji ambao wanachezea timu ya taifa wengi, unajua iwe ni hapa iwe ni wa Ghana, so wanaweza sustain na contain game, lakini tuko na kazi ya kufanya bado, tutaendelea kuifanya.